Mashamsham, hivi ni mashamsham ya nini?
Mashamsham, mashamsham, mashamsham.
Mashamsham ni kipindi kipi ambacho kimeanzishwa Wasafi FM na mmoja wa watangazaji ambao wanategemea kuja kufanya mapinduzi kwenye hii tasnia ya Uswahilini ni Juma Lokole, ambao tayari kaungana na Dida pamoja na Idris ambao wametoka Times FM.
Swahili.
Juma, tunabomoa.
Yes, tunakanyaga, tunasiriba.
Ndio maana nilikutania wewe ongee peke yako.
Tunasiriba. Hatucheki na kima.
Baba, hizi kuta zinazibwa na nini? Tumebomoa huku, tukabomoa huku, tukajenga sehemu moja. Tumebomoa vitu vikubwa sana. Unahisi nini ambacho kitakuwa kureplace haya mapengo?
Hakuna. Yaani ni akili. Ni akili na kuona mbali. Unajua kila mtu anachofanya kitu ana target. Sisi tulikuwa sehemu zetu. Kwa hiyo mpaka tumekusanyika kwa kitu kimoja, ni akili ya bosi aliyotumia yeye kuvunja zile kuta na kutengeneza kuta yake. Kwa hiyo ina maana ana mgodi pale. Anautengeneza, akautengeneza mgodi, kuna manufaa zaidi.
I say, tumemwacha Mwijaku, tumemwacha TJ. Tumehamia upande mwingine. Wape maneno mawili kwanza.
Nawapenda sana, bado ndugu yangu, bado familia yangu. Bila Classic asingekuwepo Lokole. Umenielewa uzuri? Kwa hiyo ile ni familia yangu, nawapenda. Tutaendelea kushirikiana katika njia tofauti tofauti. Yes.
Okay, Juma, turudi sasa Wasafi. Queen, njoo msalimie.
Una gari zuri. Nimelipenda.
Juma, turudi kwenye job. Bro, hii ni opportunity tunasema, ni nafasi kubwa sana.
Ndio.
Tumepata nafasi kubwa sana kwenye media ambayo iko kwenye mainstream. Nikisema media ambayo iko kwenye mainstream, kila mmoja sasa hivi, kila mtu Tanzania anajaribu kuangalia Wasafi wanafanya nini.
Jicho lake wanafanya kitu.
Hata ukiangalia ile jana ile hashtag ya Diamond nitakukera zaidi ilienda viral sana, viral sana, kwa maana kwamba wanafuatiliwa.
Yes.
Tumekuja kwenye sehemu ambayo unaweza ukafa haraka na unaweza ukaweza ukanyanyuka haraka. Juma, tumejipangaje?
Kwangu mimi binafsi nimejipanga vizuri, nimejipanga kuwa mbunifu, kuleta vitu tofauti kwa sababu najua Watanzania wanapenda kitu gani. Kwa hiyo hilo halitonisumbua sana, kwa hiyo nitawaletea vitu vipya vile ambavyo wanavijua na wasivyovijua. Watarajie Juma mpya 2020, akili mpya.
Tutaacha kukuona kwenye mambo ya udaku, maana naona sasa hivi tuko kwenye kipindi, lakini babu wewe unaliamsha tu.
Nikwambie kitu kwamba kipindi ambacho nipo na segment ambazo nazifanya kwenye mitandao ya kijamii vinashabihiana kabisa vizuri sana.
Dula sasa.
Yani vinashabihiana vizuri.
Njoo, njoo Dula.
Kwa hiyo ni uzuri.
Njoo Dula, njoo sasa. Njoo tupambe.
Ni jambo zuri na jambo la heri. Kwa hiyo yani ndio kama ni msumari natumia jahazi sasa hivi kwa choma. Kwa hiyo yani umbea ndio utakuwa konki, kwa sababu nilipokuwa kwenye kipindi ni umbea na mitandaoni ni umbea. Kwa hiyo nachukua madini kutoka kwa Dida, nachukua madini kutoka kwa Idrisi, nikichanganya na ya kwangu mtandaoni wajiandae.
Okay, sawa. Mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni mgeni pale wakati mnazindua kipindi ni Dula bana.
Dula Makabila.
Na Dula jana mimi naona amemuwasha, amewashwa na watu wengi sana. Anajua alichokifanya Dula jana. Umeelewa vizuri? Na huyu hapa sasa tuko naye hapa.
Ndio.
Hem, wewe muulize swali moja.
Dula, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Njoo.
Nimeamua kufanya au kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Sababu mimi na huyu tuliko wote tulikuwa tunapanga plani moja. Ili jambo yeye analijua. Hela makeup kagaramia yeye, usafiri, kila kitu mimi nimefanya. Kwa hiyo hili ni project yake.
Kwa yeye ndio mwanzilishi, ndio producer wa hiki kitu.
Yaani ili goma ni goma lake yeye, yani ningekuwa dem ni goma lake yeye. Kwa hiyo mwambie yeye aongelee mipango ya nyimbo yake, anataka iweje.
Juma, sasa mbona unaondoka? Mbona unaondoka Dula? Wewe, ni kitu gani ambacho kilitokea?
Unajua msanii kama msanii, hata kama unaimba nyimbo za Uswahilini, basi jaribu kuwa mbunifu wa vitu. Umeelewa? Si kwamba Dula kupaka makeup, tunaona hizo hata wasanii wa nje kupaka makeup, kuvaa wigs na nini,
Dula, mbona unaondoka? Njoo tu push up.
ni vitu vya kawaida sana katika hali ya kuipushi. Tunaona drama hizi ndio anazofanya Dula, ndio drama zinazotakiwa. Yaani kwa msanii wote anatakiwa afanye. Sio drama kusema mimi nimekufa. Unajua kujitabiria kifo ni mbaya. Mungu muda wote, Mungu habipiwi, Mungu ashiki sharubu. Muda wote anakuashia, kumbe umeomba. Unachokiomba Mwenyezi Mungu ndo anakipokea na anakutekelezea. Kwa hiyo tusifike huko mbali sana. Alichokifanya Dula katika hali ya kuipushi nyimbo yake, nyimbo yake ina maudhui ya kusema ningelikuwa mwanamke. Umeelewa? Ningelikuwa mwanamke ingekuwaje? Kwa hiyo Kachukua ile taswira ya jina ya nyimbo kaivaa yeye muhusika. Kwa hiyo alikuwa anataka kuona comment za Watanzania itakuwaje mimi nikiwa mwanamke. Wengine wamesema ungekuwa mdangaji, wengine wamesema ungekuwa wecha upepo, ungekuwa na mimba sita, ungekuwa ni mtu wa kuzalishwa zalishwa.
Ungekuwa na mimi na Mbosso naye pale mwanangu.
Umenielewa? Yes, watu kila mtu amekuja kwa staili yake kufunguka. Kwa hiyo ile taswira ya picha ya Dula ndio tulikuwa tunaitaka, zile comment ndio tulikuwa tunazitaka. Tumezipata, tumeachia nyimbo, alhamdulillah. Ni imepokelewa.
Alhamdulillah. Na wewe ndo tayari uliipangilia hiyo hiyo hivyo.
Yes.
I say, mimi wakati namwangalia kwa mara ya kwanza nilijua ipisi vipi?
Bonge la pisi, changudoa mpya mjini. Hey.
Alafu anavyolamba midomo.
Analamba la mido. Ah, mtoto kahaba huyu.
Okay, sawa. Hii Dula haimjengei picha ambayo ukiangalia kwenye muziki.
No, hapana. Kwa Dula haiwezi kumtengenezea picha mbaya kwa sababu wote wanajua kwamba ni Dula amefanya kitu gani. Dula mwanamuziki, Dula na familia yake, ana watoto wake na wake zake. Kwa hiyo ni mpito.
Okay.
Imepita jana, Dula tumemuona hapa sasa hivi, kaudi Dula yule wa zamani. Kwa hiyo sio jambo la kushtusha.
Sawa. Turudi sasa kwenye kazi yetu hii mpya. Nani hasa ambaye alikufuata hasa kuja kufanya kazi? Diamond au ulimuomba?
Management ya Wasafi. Yes, ili ni cheki. Najua wengi wanasema Juma, subiri kwanza, Diamond amekufuata kwa sababu ni mtu wako karibu, ama Diamond hivi na hivi na hivi.
Anza mwanzo mambo poa.
Hapana. Unajua katika kazi hakuna kujuana, kwa sababu Diamond amewekeza pesa. Umeelewa? Kama kawekeza pesa, basi na yeye anatarajia pesa yake irudi, alafu apate na faida pia, ajivunie kuwa na mfanyakazi fulani. Kwa hiyo mpaka nipo hapa, kwa hiyo ina maana ime take time muda mrefu kunichunguza, akaona Juma ana kitu na anafaa kuwepo hapa. Umenielewa uzuri? Kwa hiyo simu yangu ilipigwa, mimi nilipigwa na mama simu, lakini ni muda mrefu Nasibu alikuwa ameniambia Juma una kipindi Wasafi. Kwa hiyo pati pati hivyo cheza cheza, lakini jua kuna muda ukifika tutakwambia kuna kipindi kinaandaliwa. Kwa hiyo sikujua, hakuniambia kwa sababu Diamond ni mtu wa surprise. Hakuniambia ni kitu gani. Nikamwambia okay. Kwa hiyo muda juzi usiku ndo napigwa simu na mama. Yes, Madam Dangote ananiambia Juma uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Ah, nenda ofisini kamuone Neri. Kamuone Jamal. Yes, kamuone Jamal. Okay. Nilipofika hapa wakanipokea na wao taarifa walikuwa wanazo, basi maisha yakaanza.
Cha kwanza walikwambia nini?
Au waliniambia kwamba Juma una kipindi. Una kipindi, lakini sikujua kipindi gani. Pia bado waliniendelea kunificha kwa sababu mimi domo langu liko bwaku bwaku. Ningeshaanza ile kwa furaha, ningeanza kutangaza mji mzima, ningeandika jamani, sasa mtanikoma. Lakini walitumia akili pia kunificha jambo zuri. Kwa hiyo nilipotoka pale wakanipa makaratasi yangu, nikapeleka kwa mwanasheria wangu, akapitia, akaridhika nao, nikarudishia, tukajaza. Na sasa nipo Wasafi.
Okay, hivi ni mara ngapi si kujaza mkataba kazi?
No, ndo mara yangu ya kwanza.
Mimi naamini ni mmoja wa watu ambao walikuwa hawapendi kuajiriwa.
Yeah, mimi sipendi kuajiriwa, lakini leo nimeajiriwa.
Leo umeajiriwa. Hebu tupe siri.
Unaangalia upepo. Unajua sisi ambao tunafanya fanya maumbea, tunafanya fanya ambao tupo katika mambo haya social network, sisi ni wafanyabiashara. Yes, kwa hiyo upepo unapokujia unaangalia na moja jumlisha moja unapata mbili. Je, nikiweka tano inakuwa saba, namba zangu benki zinasoma vizuri, yes, zinasoma vizuri. Basi haina jinsi.
I say. Mimi naamini kweli kwenye kauli yako moja ulisema mimi ni mbea smart.
Mimi ni mbea smart.
Umewapiga bao wa mbea wenzio.
Unafanya umbea. Usifanye umbea kumridhisha mtu mmoja ama wawili. Usifanye umbea kuwaridhisha watu wa Insta, kwa sababu hao watu wa Insta unawafanyia, unawaburudisha kwa umbea. Hao mwisho wa siku utakapokuja kukosa ile yani program nzuri ya mfumo wa maisha yako, hao wanakuja kukucheka.
Identity yako ya
Hao upumbavu, mjinga, huyu ana lolote, amekaa tu kusema sema maisha ya watu, yeye hana mbele hana nyuma. Mbaya. Kwa hiyo ukiwaonyesha kwamba mimi ni mbea mitandaoni, lakini huku pia naenda ofisini asubuhi kama wengine wanavyoenda ofisini, natoka hapo naenda kwenye biashara zangu bado.
Okay, wewe unafahamu wambea gani wawili?
Mimi si mfuatiliaji, nisikwambie, nisikufiche. Mimi sio mfuatiliaji. Mimi namjua Udaku TZ. Yes.
Na namjua namjua Lulu Nation, alafu kuna Insta Princess. Yes, au na katibu wa umbea. Ndo watu ambao unajua katika maisha, umeona sisi umbea, sisi kama wafanyabiashara. Kwa hiyo tunauaga tunapeana. Pap pap pap, umeona
Unawajua watu gani wakali kwenye kutuombea mkali?
kwa Instagram. Kwa Instagram alikuwa Mange. Mange sasa hivi amepoa. Alikuwa na nani mwingine? Originalist Nike amepoa. Umbea wake hauna mashiko. Yaani nikwambie kitu, raha ya umbea usibezi. Cheza nao, jua kucheza na wananchi, usibezi.
Ila wao wana base.
Sasa nikwambie kitu, mimi nina base. Mimi hapa nina base na watu wangu. Mfumo upo hivi, nina watu wangu, lakini wanapokosea huaga na wakikosea natafuta njia yote, mfumo wote na wachana. Nikwambie ukweli.
Okay. Wewe lini ushawahi kumchana Diamond?
Nasibu na mchanaga.
Ilikuwa nini?
Ukitaka kujua sasa, watu wengi hawajui. Subiri, watu wengi hawajui jinsi ninavyomchana Nasibu. Na mchanaje? So, wasome caption, picha ninayomweka afu wasome caption. Nasibu ni mtu wa kulike picha na kucomment. Yaani ikiwekaga picha yake, alafu ni mtu ambaye anasoma mara nne nne. Akisoma mara nne ajua hili dongo la kwangu. Basi apiti nalo. Ananifuataga DM. Nikikuonyesha DM zake. Ukikuonyesha DM zake au message zake, au utachoka.
Za Diamond.
Mimi na mchana Dula sio pale Dula mtu wangu.
Arnold, mimi nataka uniambie ya mwisho ulimchana nini?
Nyingi nyingi tu.
Mimi nataka uniambie mwisho.
Nyingi tu, nyingi.
Sikumbuki.
Hayo mambo alishapitaga huko nyuma kwenye mahusiano alishapitaga. Yes.
Ulimchana.
Mpaka aliniani unfollow. Muda mwingine anafikia kabisa anani block, afu anani unblock, yani unanizingua, sio unajua zile. Basi.
Dula nini?
Eh?
Dula nini?
Dula chizi achana naye.
Mke gani umempa?
Nao mwezi wa 4. Inshallah Mwenyezi Mungu.
Mtoko tunapeleka Kigoma na yule Mwarabu eh?
Sio acha Mwarabu, sio yule mimi.
Ah, wewe.
Mimi ndio naoa mwezi wa 4. Ndio maana nakwambia hivi ana mke huyo.
Ah, wewe unaoa mwezi ngapi?
Mwezi wa 4 Mungu akijalia heri. Kwa sababu ilikuwa mwezi wa 3 tumepeleka mbele. Kwa sababu binti wa watu ni mjamzito, tunatarajia pia kupata mtoto baby boy. Kwa hiyo inshallah tuombeane.
Utualike kwenye nani?
Ndio maana Dula ameshikilia, mbona usemi harusi na wakomalia wao tu michango?
Okay. Ngoja kwanza Juma. Juma, ngoja kwanza tuzungumzie hii issue. Watu wanasema nafasi hii tumeipata kwa sababu labda ya Esma na Diamond.
No.
Unahisi wewe una kitu gani cha tofauti kuliko watu wengine?
Sio Esma. Esma mwenyewe ajui. Unajua mimi Esma anachonipendea mimi ni msiri. Yaani mimi kukaa na jambo la mtu kifuani ninaweza. Tofauti na watu wanavyonichukulia. Esma mwenyewe nimekuja kumwambia jana usiku. Ndio nimemwambia akabaki kushangaa na kunitakia kila la heri. Alikuwa hajui kabisa. Alimsikiaga Nasibu kitambo lakini hakujua ni muda akutia manani, akapuuza.
Hakutilia maana.
Kwa hiyo nilivyomwambia jana usiku alishangaa mpaka machozi alimtoka, akasema hivi ndio nilikuwa nataka. Kiu yangu mimi ilikuwa hivi. Kwa nini wewe nyumbani alafu watu wanakuja tu wanaingia na kutoka, ingia na kutoka. Hivi ndio nataka.
Juma, umetrend katika vitu viwili. Unajua ni vipi?
Sijui.
Umbea una shida.
Sijaingia mitandaoni muda mrefu, kwa hiyo sijui kama na trend kama si trend.
Umbea una shida. Nani mnyonya damu?
Wanyonya damu wapo.
Ambalulu mnyonya damu.
Yule Freemason kabisa. Jini lile.
Kwa nini?
Jehannam, Pepo Firdaus yule.
Kwa nini?
Unajua ni mtu ambaye anapenda kuwachanganya wanaume. Anapenda kuwachanganya wanaume. Yaani amba kukuacha hapa sasa hivi wewe unakunywa soda akamfuata yule kule wa Hennessy. Dakika sifuri. Dakika sifuri. Yaani unaona tu unatoa macho, utafikiri tumbili mwenzako yule anayena na mwanaume mwingine. Kwake kawaida kama anacheza draft. Amba.
Kwa kamchezea drafti Ruby.
Ruby ya Ruby na Kusa walishachanaga wale. Kwa hiyo huwezi kusema Ruby kanyang'anywa. Ruby walishachanaga ndio maana Amba kaingilia kati.
Sasa unyonyaji wake wa damu ukoje?
Ni mtu ambaye nikwambie kitu. Yupo na Kusa. Kilichompeleka kwa Nigeria ni nini? Kilichompeleka na yupo na mwanaume mwingine. Kilichompeleka kwa Nigeria ni nini? Kama sio unajua damu. Sikafata pesa. Yaani kisa mnyonyaji wa damu ni mtu ambaye anaenda kupurusa hela za watu, afu anamrudia bwanake wa zamani. Ndio mfumo huo mnyonyaji damu.
Hivi uliongea na kitu gani kingine?
Na niliongea vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi.
Kumbushe, kuna mtu ulimshusha pale nani?
Nani Aunty Ezekiel?
Antisha na nani yule NASA?
Nancy.
Nancy yupi?
Demu mmoja hivi mfanya biashara, lakini anaandaga masuala ya urembo.
Okay, so alimkamatia Moze.
Yeah, kipindi kile Moze na Mama Kuki wameachana. Kwa hiyo unajua mwanaume mwanaume, afu mtu kama Moze ana viuno vyake vile vya Singapore. Akivisokota kidogo tu mtoto wa kike lazima ujikute unajibana miguu. Kwa hiyo yule Nancy tego la Moze likamfika, akamchukua, wakawa wanaishi wote. Wakawa wanaishi wote. Kuishi wote, Mama Kuki unajua unaweza mkaachana, lakini ukisikia kaenda kwa mtu ambaye sio maybe type yako, nafsi inakuuma, kwa nini kaenda kule, kwa nini akwenda huku, umeona zile. Kwa hiyo Mama Kuki
Tuko kwa Mama Kuki pale.
kwa hiyo Mama Kuki akaona hii sio type yangu kabisa hii. Yaani si Sheinaye huyu, afu maneno maneno anapiga piga vijembe. Kwa hiyo wanaendelea kutafutana chini kwa chini, chini kwa chini. Na juzi kati weekend moja kwa kuna birthday ya wote wawili, ni rafiki yao mwenye birthday, kwa hiyo ilikuwa lazima waje. Kwa hiyo na mimi nilivyosikia tu kwamba watu leo birthday lazima watakutana, basi mimi nilifika pale mapema tu, kiti changu cha mbele, niangalie matukio yanaendaje.
Mzee wa content.
Alhamdulillah sikutoka kapa. Mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu kauombea, nikaona vurumai varangati. Mama Kuki katoka, kaenda kamwagia pombe yule dada kwenye wigi lake, kamvua wigi, kamtia bao la uso. Dada watu kakaa tu kama mwali, kapigwa kibao, umeona kichwa chini pembeni. Watu walimwambia dada amka, unapigwaje mbele ya hadhira ya watu? Ndo na akachukua kampiga kibao Mama Kuki usoni, kikamfika Mama Kuki naye kibao. Akapepesuka kidogo akarudi kukaa sawa. Kukaa sawa, watu kugombeleza gombeleza. Mimi niliwalani tu wale ambao wanapenda kugombelezea maugomvi kama haya ya Januari na Februari. Watu wache, watu tuna mawazo. Watu tuna mawazo ya kutafuta pesa. Kwa hiyo hali ikitokea kama vile tunapata burudani, sio mpaka Mwakinyo andaliwe pambano. Mapambano kama yale ya mitaani yananoga.
Video tutapata.
Ne?
Video nitapata.
Video sasa ndo naenda kuzifuatilia.
Ah, Juma umenipiga bao.
Nikwambie kitu, watu wapo ambao wamechukua video. Zipo. Kwenye hali kama ile unakosaje video?
Okay.
Huwezi kukosa video, utakuwa mjinga.
Lakini tumalize.
Kwa hiyo wakatolea maneno ya shombo pale na nini.
Moze hapo.
Moze amfahamu yule. Kwa hiyo Moze akuwepo. Moze sasa hivi sikarudi kwenye maya yangu.
Hamfahamu?
Amfahamu yule mwenye birthday.
Ah.
Kwa hiyo Moze karudi kwenye imaya yake, katulia sasa. Kwa hiyo wanawake bado wana vigombania sokote la unyago ya Moze.
Lakini Moze kakubali kukaa kwa Mama Kuki.
Okay, sasa mzazi mwenzie.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kamwaga, kaacha kila kitu.
Sasa pale mwenye kosa nani?
Mwenye kosa sasa ni wajinga, ni wanawake. Kwa sababu mwanaume kakaa katulia, nyaya nipiganieni hata mimi mnani, kuna mtu anayekataa kupiganiwa? Itakuwa akili mbovu.
Na nipiganieni. Okay, sisi tumalize basi na la Dula pamoja na Lava, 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 Bite, Bite Gang.
Okay. Okay. Lava Lava na Dula.
Maana wewe baba lazima tukufuate.
No, nikwambie ifike kipindi Lava Lava mshikaji wangu, Makabila ni mshikaji wangu. Alafu mwanamke ndio tunarudi kule kwa Moze. Mwanamke isiwe chachu ya nyinyi kushindwa kusalimiana, kufanya kazi. Nyinyi wote mpo katika tasnia moja ya uimbaji, music. Kwa hiyo nyinyi watu wa kiume mtashindwa hata kushikiana machepe, kuzikana. Picha mbaya kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke ni mwanamke kama dawa ya mbu. Inapofika mwisho inatoa moshi. Bas, kwa hiyo itakapofika mwisho ndo hapa mwisho wangu ataolewa na mtu mwingine tofauti na nyie. Nyie huku mshakwaluzana, mshajitia aibu kwenye media. Alafu kitu kingine kibaya, media inadumu. Vitu vinavyoenda kwenye mitandao inabaki. Kwa hiyo watoto zenu, watu wenu wa karibu wanakuwa wanaona. Haileti picha nzuri, haileti taswira nzuri.
Ni kweli walikuwa na
Walikuwa na ugomvi na mpaka sasa wana ugomvi Dula na huyu nani Lava Lava, ndo tunaelekea ukingoni kuwapatanisha kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke mwenyewe kashaondoka zake Ulaya,
wameachwa wao.
kaondoka na mume Ulaya, kashaolewa. Umeona ni ujinga ambao hivyo. Yule mwanamke alianza mahusiano na Lava Lava. Kwanza mahusiano na Lava Lava, alimpenda kweli Lava Lava. Sasa sijui alikutana wapi na ukisurisuri Dula Makabila. Mwalibu Dula Makabila anapenda wake za watu, anapenda wanawake za watu. Mashemeji zake anapita nao, au ni kinyaa. Kwa hiyo nilivyosikia ilileta shock. So unajua Lava Lava mpole, anaga maneno mengi. Alafu
Penda kulia yule.
Lava Lava anapenda kulilia.
Ajalia kweli.
Kulia hajalia. Kulia hajalia, ila alililia mizigo. Kuna mizigo itoka Ulaya, masimsimu, maperfume, manini, mazagazaga ije kwa Makabila. Sasa yule shemeji aliyochukua mizigo kapeleka kwa Lava Lava.
Lavalava anatakiwa sasa apolwe irudi kwa makabila. Mtihani huo.
Ilirudi.
Arudishe wapi? Hajarudisha.
Dula kakosa.
Kakosa. Si huyo anambwela mbwela. Si huyo hapo anambwela mbwela nywele zake na tambi zake kichwani. Kwa hiyo wanawake ni mpito tu. Yule mwanamke anataka fame, anapenda wanawake wanaume maarufu, basi jina lake lisogee hivyo.
Okay. Okay, sawa. Juma, mimi nahisi it's done bro.
Yes.
Nahisi tukikutana next time tutapiga story zaidi.
Mambo mengi wiki hii kuna vitu navifuatilia fuatilia vingi ambavyo dunia itatikisika kidogo. Nitakwambia, sijali.
Yeah, niambie tumalize.
Limeisha hilo.
Limeisha ndio.